Ya, bwana huyu jamaa amekuwa maarufu sana mtandaoni huko, hasa TikTok. Anaitwa Clemence Mwandambo. Ni mtu mzima huyu, lakini wengi wanaweza wakasema ni mtu mzima aliyovurugwa kwa sababu mada zake ambazo anazisema zinakata kabisa jamii katika pande mbili. Yaani ukimsikiliza vizuri, kama upo pande hasi wa yale anayoyaongea, unaweza ukachukia ukamkasirikia sana. Na kweli ukiingia kwenye peji zake kuna comment mbaya kweli. Yaani watu wanaonyesha kuchukia, kukerekwa na kile ambacho anakiongea. Na kuna kauli ambayo siku hizi inafurahisha pale kwenye comment zake, utasikia jamani, nani kamvuruga huyu baba? Yaani ni kauli tu kuonyesha kwamba Clemence Mwandambo amevurugwa. Historia yake bwana, wenyewe wanasema huenda alikuwa ni father huyu, yani anajua sana masuala ya imani. Lakini baada ya kuyatumikia kwa muda mrefu na kuona hayamfaidishi, basi amekuwa akianza kuattack hizi imani, yani hovyo hovyo. Lakini kuattack kwake kwa watu ambao wana mtazamo fulani hivi wa Kiafrika sana au waliofunguka aidha kielimu au watu waliosafiri sana, utakuja kugundua ana kitu ndani yake. Na hoja hizo sasa zinafanya 30% ya comments nzuri kwenye peji za huyu bwana Clemence Mwandambo. Ukimfananisha kwa mbali unaweza kumfananisha kama na babu wa TikTok ambaye anafahamika kama mwimbaji wa bendi na anamiliki bendi, ana mkwanja mrefu kwa sababu anapiga show kwenye mahoteli mbalimbali jijini Dar. Lakini hivi karibuni naye amekuwa na touch hizo. Yaani anaweza kakosoa jambo fulani la imani. Na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba watu wamemfanya aanze kuwa anajibu hizi imani kwa sababu wengi walikuwa wanamshambulia kwenye peji zake. Yaani mtu anaingia tu kwenye peji yako, Mungu hapendi hivyo, Mungu yani, lakini yeye pia anatumia knowledge yake kuwa crush. Sasa turudi kwa Clemence Mwandambo. Hivi karibuni bwana, katika kuataki kwake amemrudi nabii huyu mkuu kabisa Tanzania hapa, nabii wa Tanzania Mwamposa, ambapo katika hoja zake amezungumzia masuala ya miujiza yake na kumsema kuwa ye mwenyewe kuna mtu anaumwa kwenye familia yake, lakini kampeleka kutibiwa Ujerumani, wakati watu au waumini wake anawapa maji na mafuta. Lakini ukiacha hilo kazungumzia masuala mengi pale ikiwemo mahusiano ya mapenzi kabla ya wakati, lakini kusema ameoa wakati hajaoa na hamna ushahidi wowote. Tumsikilize hapo, hiyo ni voice yake. Alafu mwisho kabisa weka comment yako tuambie huyu bwana Clemence Mwandambo, je, yupo sawa sawa au amekosea?
Yaani bwana mmoja anajiita mtume na nabii. Mamake mzazi mamake mzazi anaumwa akampeleka kutibiwa Ujerumani. Lakini waumini anawagawia mafuta na maji kila siku wapate miujiza. Kila siku anagawa mafuta na maji. Mamake mzazi anaumwa kampeleka kutibiwa Ujerumani. Hampi mafuta wala hampi maji. Alafu huyo huyo anajiita mtume ameoa mwanamke hajafungishwa ndoa na kanisa lolote. Alafu huyo mwanamke kamuoa, wameshazaa na mtoto, manake walikuwa wanafanya ngono kabla hata ya hiyo ndoa yenyewe. Yaani kamtambulisha tu kwa watu kwamba huyu ndio mke wangu, huyu ndio beautiful wangu. Jamani, dini zinachosha. Zinachosha. Unawatapeli watu, unawapa mafuta, mama yako mzazi unampeleka kutibiwa Ujerumani kwenye hospitali nzuri kwa pesa za hao hao unaowapa mafuta. Jamani, baba yenu Clemence Mwandambo anachoka na hizi dini.